Na mtazamaji, niruhusu nikupeleke katika kaunti ya Garissa ambako kuna ukumbusho wa watoto na wanafunzi ambao waliweza kuangamiza maisha yao miaka kadhaa tu ilipopita baada ya kushambuliwa na kundi la kigaidi. Kwa sasa naibu chansela wa chuo hicho anazungumza, Profesa Ahmed Osman. Acha tuweze kumsikiliza mtazamaji.
What do I have done different? Those are some of the things that I still think about. But it's something we have learned from. And of course, Dr. Ibrahim Lethome talked about resilience. You know, there is the Greek mythology. There's a bird called the phoenix in the Greek mythology. They say, for a new bird to be born, that one has to burn itself into ashes. That's what happened to us, and we are now reborn and trying to come back to what is Garissa University today, and we have improved. So many students have graduated. I think we had a sixth graduation last year, and we're still moving on. So thank you so much for coming. Thank you for your support. GI has supported us, RUSI, the Office of President, represented by you, and Mr. Marete here. So we're very grateful. We have now a full camp here, and hopefully we say never again. That's what we say. Never again. And that's what we are saying now. Thank you so much. Karibuni.
Thank you very much. I think we need to appreciate.
Na mtazamaji, hizo ni taarifa tu kwa kina tu kidogo tu kukujuza tu yale yanayojiri katika kaunti ya Garissa, lakini mengi zaidi utakuwa unapata kwenye habari zetu za kina. Lakini kwa sasa mtazamaji, nikuulize tu swali moja. Je, unajua majukumu ya tume ya mishahara na marupurupu hapa nchini ama SRC? Nakwambia usiende mbali, kwa sababu tukutane kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini ambapo nitakuwa na kamishna wa tume hiyo tukidadavua mengi zaidi. Usiende mbali.